Kiugo kĩa Ngai
Iko katika kitabu cha Luka.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka.
Najua Edi utatusomea
Ndĩramenya Edison nĩ ũgũtũthomera
katika ile sauti yako unayotumia,
thĩinĩ wa thauti ĩrĩa ũrahũthĩra,
na Mungu amekubariki kwa hiyo.
Na Ngai nĩ akũrathimĩire nĩ ũndũ ũcio.
Hata wewe ni wakili wa hiyo sauti.
Na wĩ wakiri wa thauti ĩyo.
Utakapokataa kuifanyisha kazi ama ukuwe mtu mwaminifu katika hiyo sauti,
Rĩrĩa ũkarega kũmĩrutithia wĩra kana ũkorwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa thauti ĩyo,
ujue kuna mahali utafika ujute.
He handũ ũgũkinya wĩrire.
Na sitaki ujute kama huyu mtu
Na ndikwenda wĩrire ta mũndũ ũyũ ũrĩa ũretha ũrata thutha ya kũmakio.
anayetafuta urafiki baada ya kutishiwa maisha. Bwana asifiwe. Ni katika kitabu cha Luka 16.
Haleluya. Thĩinĩ wa Luka 16.
Ni refu kidogo, ni refu kidogo, tutasoma tu ikiwa yote.
Nĩ ndaihu hanini, Tũgũthoma ĩ yothe.
Tufikishe hapo mstari wa 12.
Tũkinyie hau 12.
Luka ni moja,
Luka.
Sorry, Luke chapter 16 verse 1.
Luka 16 kwambia 1 Nginya 12.
Twende mpaka hapo 12.
Luka Mtakatifu 16 kuanzia mstari wa kwanza. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa atapanya mali yake. Pili, akamuita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Mstari wa 3. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Mstari wa 4. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Mstari wa 5. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza, mawiwani na bwana wangu, wawiwani na bwana wangu. Mstari wa 6 akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Mstari wa 7. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100